Unawahi kujiuliza kwa nini watu wanapita tu mbele ya biashara yako bila kuingia? Wanafika kwa jirani yako na kununua, lakini kwako hakuna mauzo. Leo nakwambia steps time zinazozaa matokeo haraka. Kwanza kabisa, biashara yoyote huwa inahitaji kuonekana. Kama duka lako ni kama jingine lolote bila tofauti, hata wateja hawatavutika kuingia. Pamba sehemu ya mbele, weka mabango makubwa yenye neno ofa leo, 20 masenta punguzo. Tumia rangi zinazovutia, hata ndizi ukipanga vizuri kwenye meza yako zinaonekana za. Number 2, huduma kwa wateja. Tabasamu ni bure, lakini huanza mauzo. Wengi wanafanya kosa la kuonekana wamechoka, wamekasirika. Mteja akiingia, mpe karibu sana. Hiyo pekee inaweza kumfanya arudi tena na tena. Number 3, andika bei na toa clear information. Usimfanye mteja aogope kukuuliza bei. Weka karatasi ndogo, soda equals 1000, chips equals 2500. Wateja wanawapenda wauzaji ambao wanasema ukweli na bei zao zinaeleweka. Tumia promosheni ndogo ndogo. Mnunue mbili upate moja bure, au ukileta rafiki yako unapata discount. Hizi zinaleta excitement na watu wanashare kwa wenzao. Mauzo yanaongezeka tu. Tumia mitandao hata ukiwa na duka ndogo. Piga picha bidhaa zako nzuri, post kwenye WhatsApp status kila siku. Andika leo nimeletea gauni mpya TSH 20 milia 2 NIPM kabla hazijaisha. Wateja wengi wa kwanza watakuja kupitia WhatsApp kuliko hata mtaani. Ukianza kutumia njia hizi tano, utaona mabadiliko ndani ya wiki moja. Kwanza utaongeza wateja, halafu mauzo yataongezeka. Je, ungependa nifanye part 2 yenye njia nyingine kali? Comment ndio chini. Usisahau kusubscribe kama unataka video zaidi za jinsi ya kukuza biashara yako na kutengeneza fedha zaidi mwaka huu.